21 Juni mwaka jana mlinialika kupokea gawio la serikali la shilingi bilioni 1.5. Leo tarehe 21 Mei 2019, miezi 11 baadaye, mmenialika tena kuja kupokea gawio jingine la serikali la shilingi bilioni 2.1. Ninaamini tarehe 21 mwezi mwingine mwaka kesho mtanikaribisha nije nichukue tena gawio la fedha nyingine nyingi. Kwa hiyo asanteni sana, na napenda nikiri kuwa nimefurahi sana. Asanteni, asanteni sana. Serikali mwaka 2016 iliamua kununua asilimia 39 ya hisa zilizokuwa zikimilikiwa na kampuni ya Bharti Airtel kwa gharama ya shilingi bilioni 14.9 ili kuirejesha TTCL serikalini. Tulifanya hivyo kwa matarajio kwamba shirika jipya litakaloundwa litaleta faida au manufaa kwa nchi yetu. Hii ndiyo sababu leo nina furaha kuweza kufika hapa na kushuhudia kwa mwaka wa pili mfululizo shirika hili likitoa gawio kwa serikali. Mwaka jana mlitoa bilioni 1.5 na mwaka huu mmetoa bilioni 2.1. Hii inadhihirisha hatua tuliyoichukua ya kutumia fedha bilioni 14.9 kununua asilimia iliyokuwa inamilikiwa na Bharti Airtel. Hatukufanya makosa. Kabla ya shirika hili kurejeshwa serikalini mwaka 2016 ilikuwa halijawahi kutoa gawio serikalini kwa kipindi cha miaka 15. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 15 hatukupata hata senti 5. Ilikuwa ni zero. Tangu mwaka 2001 ndipo shirika hili lilikuwa serikali ikiwa na asilimia 40 na wale wabia wenzetu wakiwa na asilimia 60. Lakini lilipobinafsishwa na kwa kipindi chote hicho likiwa chini likiendeshwa na wabia, hasara kwa wastani ilikuwa inapata hasara ya shilingi bilioni 15 kwa mwaka. Haikutoa gawio hata senti 5, lakini kila mwaka shirika hili lilikuwa likitoa hasara ya bilioni 15. Watu wenye simu nchini hivi sasa inafikia milioni 40. Ninyi wateja wenu ni milioni 2.2. Hii maana yake ni kwamba soko lenu au market share ni chini ya asilimia 5. Kwa shirika la mawasiliano la taifa idadi hiyo ni ndogo sana, hivyo hamna budi kuongeza bidii. Lakini niseme pia kwa uwazi kabisa kwamba TTCL mmekuwa mkipigwa vita sana sana sana. Vita zingine si za uwazi, zingine zimefichika mle ndani. Hata leo mimi kuja hapa palikuwa na mbinu za kijanja kijanja za kunizuia nisije kuwafungulia hapa. Nimefurahi alipokuwa akitaja taasisi mbalimbali ambazo zimejiunga moja kwa moja kutumia TTCL. Nilisikitika sana niliposikia hata ofisi yangu ya rais haikutajwa. Ofisi yangu ya rais haikutajwa. Na nimesikitika pia hata chama changu cha Mapinduzi hakikutajwa. Dr. Bashiru yuko hapa, ni mzalendo, anampenda baba wa taifa Mwalimu Nyerere, lakini hapa hakutajwa. Mimi niliyetoa agizo sikutajwa. Kwa hiyo inaonekana hawa wapinga wapinga hawa hata kwenye ofisi yangu wamo. Sasa kama wananisikia, Kama wako hapa na huwa wamezoea kunisindikiza, nataka kipindi cha mwezi mmoja. Unajua saa nyingine kujipa amri mwenyewe ni shida, lakini ngoja nijipe tu. Tuanze kutumia simu za TTCL na wizara zingine. Zimamoto imetajwa hapa, Jeshi la Wananchi limetajwa hapa, CDF yuko hapa. Yeye tulipotoa tu akaenda kutekeleza. IGP yuko hapa, wametekeleza. Sisi serikalini we are silent. Sio ofisi ya waziri mkuu, sio ofisi ya makamu wa rais, sio ofisi ya rais, si wizara ya fedha, hata wizara yako ya mawasiliano na uchukuzi haikutajwa hapa. It's a shame. Maana yake tunazungumza maneno zaidi kuliko vitendo. Sasa sifahamu wafanyakazi wenzangu wa TTCL, sijui nifanyeje. Mimi simu yangu nilionayo hapa ni line ya TTCL, ninajilipiaga mwenyewe. Lakini inawezekana nikamuuliza hata mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, unaweza ukakuta hana line ya TTCL. Yeye anayo, bahati nzuri ameonyesha. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa, ndugu zangu, ni lazima tuwe wazalendo. Tusipokuwa wazalendo tutachezewa mno. Tusipowaimarisha hawa TTCL hawatafika mahali popote. Hiki ni chombo chetu. Sijasema msiwe na laini zingine, lakini kwani kuna ubaya gani serikalini wakasema kuna watu wanalipiwa simu, mkasema ukitaka kulipiwa simu ni TTCL, ukitaka ya kujilipia nenda simu zako, mwingine ni hela yako. Tukifanya hiki tu kitaleta effect. Sasa ndugu Kindamba, kaa tu, ninajua tuko kwenye process ya usajili, na mimi huwa napendaga kujua namba za mawaziri wangu za simu na makatibu wakuu. Basi uje uniorodheshe namba za simu za makatibu wakuu, mawaziri, wakurugenzi na wanani wenye namba za TTCL, ili baada ya mwezi mmoja tutaangalia wale viongozi wa serikali wanaolipwa mshahara wa serikali ambao hawana namba za TTCL, na zisiwe zimekatwa tu, ziwe zimetumika, ziwe zinatumika, asije akawa anaandika message tu alafu anaifunga alafu anakuwa na namba. Lakini na wewe ufanye hivyo hivyo kwa wafanyakazi wako, kwa sababu kama una wafanyakazi 1500 unaweza ukakuta wafanyakazi hawafiki hata 100 wenye line za TTCL. Ombi kubwa ndugu zangu kwa Watanzania, ni lazima tujali vitu vyetu. Rudini nyumbani kumenoga.